Umenivutia sana. Nataka tuendelee kuwa kwenye mahusiano.
Hapana. Mimi na yeye tulikutana kibiashara na tulichokubaliana tumeshakifanya, hivyo ondoka tu.
Ni kweli kwako nilikuja kibiashara, lakini kusema kweli umenivutia sana. Yaani nimekutana na wanaume wengi, lakini wewe ni wa tofauti kwangu.
Wow. Kwa nini sasa?
Katika wanaume wote niliowahi kudate nao, hakuna mwanaume ambaye kashanifikisha kileleni.
Binti, seriously? Unataka kuniambia mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kukufikisha kileleni?
Yeah, kwa nini nikudanganye?
Kwa hiyo kipindi chote ambacho ulikuwa una date na wanaume wengine tofauti tofauti, ina maana ulikuwa unawaridhisha wao tu alafu wewe ufiki?
Kusema kweli, nilikuwa nafanya tu sababu nina hisia za mapenzi. Lakini ilikuwa nawaridhisha wao, lakini mimi hakuna ambaye kuniridhisha.
Pole sana, mtoto mzuri. Na hicho ndo kilio cha wasichana wengi ama wadada wengi kama sio wanawake wote, kutokufikishwa kileleni. Napata picha. Kiukweli kabisa, kama mnapitia hizo changamoto, basi hamtendewi haki. Lakini hatuwezi kuendelea. Mara nyingi mimi mshua na miko yangu, tukishakubaliana, tukimaliza biashara imekwisha. Mimi mshua na wanawake wengi sana. Sasa utavumiliaje kuendelea kuwa na mimi ili hali mimi ni malaya? Yes, najinasi mimi ni malaya. Starehe yangu ni kuwatumia wanawake tu. Huwezi kuwa na mimi, utaumia. Nikikutumia kibiashara imekwisha.
Siwezi kuachana na wewe. Yaani kwako sitoki, sibanduki. Ndio nishafi. Mshua, unaweza kurudia tena?
Hapana, kwa sasa siwezi kurudia. Na hata kama tukifanya nitakusurubu tu. Naweza nikafanya zaidi ya masaa 2 sijashuka. Utaumia. Ni pumzi nayo wewe.
Sawa tu. Nitakupa na kwangu moja, kwa hiyo itakuwa masaa 3.
Wow. Safi.
Naomba uniambie, huko nakotoka ni kwema?
Mama, kama nilivyokuambia, baba akanifukuza, na ukizingatia kosa lenyewe sasa ni kosa. Kwa kosa hivi eti kanifukuza kweli?
Kakufukuza?
Ndiyo.
Kosa gani mpaka kufukuze?
Eti kanifukuza kisa nimebeba ujauzito.
Mimba?
Ndiyo.
Lakini tambua kwamba wewe juzi tu hapa umetoka kumaliza form 4. Halafu unakwenda kubeba ujauzito kama huo. Babako ana haki ya kufukuze.
Mama, mimi nina haki ya kubeba mimba na pia nina haki ya kuitwa mama. Alafu kitu kingine msichokijua, mimi shule basi nilikuwa tunaenda shule kwa sababu yenu nyewe niwalizishe. Na hata majibu yakitoka mimi siendi shuleni.
Haya. Hebu niambie, huo ujauzito ni wa nani?
Wa Mshua.
Makubwa. Mshua?
Ndio.
Haki ya Mungu kijana. Kwani niulize swali nyuma binti. Huyu Mshua huyu anaharubuni vipi nyinyi mpaka mnakubali kwenda kubeba mimba yake?
Unamaanisha nini mama? Mbona mpaka hapo sijakuelewa? Kwani mama, wewe unamjua Mshua?
Mshua namjua vizuri sana. Mshua alikuja alikaa hapa na mke wake. Mshua na mke. Hivi unajua kama Mshua ana mke? Ana mke na watoto.
Mama, wewe ni muongo. Tena hapo ndio umeharibu kabisa. Kwa jinsi ninavyomjua Mshua wangu, hana mke wala hana mtoto. Yupo yeye kama yeye.
Maskini wewe. Jamani, Mshua ana mke.
Mama, nakuona wewe ni mbishi. Mshua wangu hana mke. Na yeye ndo alioniambia mimi nibebe ujauzito kwa sababu mama yake mzazi anataka mjukuu. Na mimi nikamkubalia, nikamwambia sawa. Ndio nikaona nibebe ujauzito, nikagombana na baba kwa sababu yake.
Haya, zaa. Mzalie bibi yake mjukuu. Ai. Haya, karibu tuishi. Tutaishi hapa wote. Wala usio na wasiwasi.
Ila mama, nina ombi moja kutoka kwako. Chonde chonde, usije ukampigia simu baba ukamwambia niko hapa, tafadhali.
Babako siwezi kumwambia. Kwanza, mama yako wewe amenitoa mimi kwa mume wangu. Naanzaje kumwambia babako? Labda sana sana kumwambia ni kaka yako Ibrahim. Ndio nitakayemwambia.
Hapo mama umecheza na nimekukubali. Utakuwa umefanya jambo zuri kwa sababu namsikia tu kakaangu, sijai kumuona. Nadhani nitafurahi sana.
Na yeye pia sijui kama atakumbuka. Maana umekuwa binti.
Ndio maana naweza kubeba mimba.
Haya, karibu.
Haya, sawa.
Nenda chumba cha kushoto pale. Kafungua mlango weke mabegi yako.
Haya, mimi ndio nishafika.
Jamani, huyu Mshua huyu. Inaelekea huyu kijana wakati anafanywa tohara, kitendea kazi kilikuwa na kutu haki ya Mungu. Hey, kila mwanamke yuko naye. Po. Mwanangu Ibrahim.
Naam mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kuna mgeni hapa.
Mgeni gani?
Ni mdogo wako upande wa babako mzazi.
Kwa baba yangu mzazi tena?
Ndiyo, babako mzazi.
Kwani mama, upande wa baba yangu mzazi kuna wadogo zangu wengine wa kike?
Ndiyo, kuna wadogo zako. Na mmoja mkubwa ndio huyu aliokuja hapa leo. Yule mwanamke alosababisha mimi niachane na baba yako. Alipata mtoto, mtoto wake mkubwa ndio yuko hapa. Na amedai kaja hapa kwa matatizo ya kufukuzwa na baba yake.
Du. Kiukweli kabisa mama, yule ni babangu mzazi. Lakini katika maisha yangu sijawahi kumkubali hata mara moja kutokana na hizo tabia zake. Kumbe mama yake na huyo binti aliyekuja hapo ambaye ni mdogo wangu ndio aliyekufanya utoke kwenye maisha yake yeye. Si atakuwa alikuwa malaya kabisa.
Kama umemkaribisha mama, basi sio kitu kibaya. Aishi hapo, aishi, tumkomoe huyo mzee, hamna shida. Hamna shida.
Ndiyo mwanangu, ukipata nafasi uje uonane na mdogo wako mtambuane.
Mama.
Nini?
Ulikuwa unaongea na nani?
Kakako.
Kasema anakuja lini?
Atakuja muda wote tu, nishampigia simu.
Kweli?
Naambia cha kudeka yupo.
Je. Ndio maana nakupendaga mama.
Hata mimi nakupenda mwanangu.
Samani, samani wasichana, samani, samani sana. Habari zenu wasichana?
Nzuri, shikamoo.
Samani, shuleni kwenu kuna binti anaitwa Amina, alikuwa anasoma form 3. Sijui kama yupo.
Amina Malaya kile kifupi?
Yes, huyo huyo.
Ameabanaga kushoni zamani, alikuwa anatungishia hela, alikuwa anatoa kwa bwanake Mshua.
Hey. Ana kitumbo ndi?
Ana mimba?
Ana mimba tena kubwa.
Bado yupo shuleni?
Hata tujui kwa wapi, hayupo shule, tumuone.
Basi asanteni.
Alafu
mlikuwa msema?
Hamna kitu.
Kweni huru. Asante.
Daisha, nimekuja hapa kwako kwa ile ahadi ambayo tulishakubaliana na ukasema kwamba utaitendea kazi baada ya kumaliza jambo langu mimi kwa Besa, na ninahisi nishamaliza lile jambo. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni kuja tu kukuambia kwamba ile ahadi ulioniahidi unatakiwa uitekeleze. Na sio ahadi tu ilionileta hapa. Kilichonileta zaidi hapa ni kuhusu swala la Mshua. Daisha, mimi nataka ukamshawishi Mshua kwa hali na mali anipatie mimba, kwa sababu unaona ujali wake anaonyesha kwa wanawake wengine huko nje tofauti na mimi. Na kitu chingine Daisha, sio kama nataka mimba kiholela tu, nataka nipate mimba kwa Mshua kwa sababu nataka nideke. Maana yake hao wanawake wote ambao wanawapa mimba wananidekea sana. Maana kila akija sijui mimba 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 mimba, kitu kidogo mimba. Kwa na mimi nataka kama mradi nikawatishia huko nianze kuwadekea na mimi.
Hivi wewe Feti, kipindi cha hivi karibuni wakati umeondoka hapa, huko ulipoenda umekuharibu ubongo, si ndio? Hivi wewe si mwanafunzi? Unaniongelea utumbo gani huo? Kumbe wewe akili zako ni 50 toa 100, si ndio? Kwa hiyo umejisahau kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi, si ndio? Au kitendo cha mimi kushirikiana na wewe kwenye haya majambo yako ya Mshua, kwa umejiona kwamba na wewe lika yako iko hapa, tunaendana. Kiasi kwamba mpaka inafikia hatua unaanza kulilialia vitu vya watu wazima. Una matatizo kidogo iwe.
Daisha, kuhusu swala la masomo, kila siku nakwambia mimi masomo sitaki. Sasa hivi ninachowaza ni Mshua. Nikilala nikiamka nataka mimba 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 kwa Mshua. Kuhusu masuala ya masomo Daisha, naona tu ni ungeachana nayo kwa sababu mimi ndo mwanafunzi na mimi ndo sitaki shule. Umeshasahau madili yote ambayo mimi na yeye tushawahi kuyafanya? Na sio madili tu, mipango mingapi mimi na yeye tumeyapanga na mikubwa kuliko hata hili. Yaani kweli kuhusu hichi kidili kidogo tu kwenda kumshawishi Mshua nipe mimba ndo unanigombeza kiasi hicho?
Wewe mwenda wazimu nini? Unaongea vitu vyako hapa mambo meusi, unataka niingize mimi kwenye mkenge, si ndio? Ili mwisho wa siku uje uyanye mimi nianze kunukiwa na mavi. My dear, kama una shida ya mimba, nenda huko kwa bwanako Mshua. Kafanyeni mapenzi asubuhi mpaka asubuhi nyingine, mimba utaipata. Ili likitokea la kutokea, nyinyi ndio mtaenda kuwajibika na sio mimi. Si unanielewa vizuri hapo?
Daisha, swala sio kwenda kufanya mapenzi na Mshua. Swala ni nani atakaye mshawishi Mshua mimi anipe mimba. Kwa hiyo ndio maana nakuja kukuambia naona uko karibu sana na Mshua. Alafu kitu kingine Daisha, wewe si uliniahidi kwamba nikimtoa Besa kwa Mshua nitakuwa na Mshua? Sasa iwaje leo uje kunibadilikia unaniambia kwamba mimi ni mtoto kuhusu nini? Mbona mwanzo yote au kuongea?
Mimi nahisi Feti umejisahau kabisa eh? Si ndio? Wewe hapo ulipo bado ni mtoto mdogo sana. Na kama shida yako ni kubeba mimba, muda utafika utabeba. Alafu sasa kizuri zaidi, wala haijagi na hodi. Inaingiaga tu bila hata taarifa. Leo hii unaililia hivyo, ipo siku utaibeba, utaanza kuhaha kutafuta daktari kwa ajili ya kuja kuitoa. Subiria umri wako ufike, acha kuparamia mambo ambayo sio saizi yako.
Tena naomba usinivuruge ubongo wangu, naomba utoke.
Mpenzi wangu Mshua, mwenzako hapa nimekuja, nimepata malalamiko huko mtaani kwamba kuna binti mmoja ni mke wa mtu anaitwa nani? Pili, umemtia mimba. Na kuna binti mwingine sijui anaitwa Aisha sijui nani, pia umemtia mimba. Hivi Mshua, kwa nini wewe unawapa mimba watu wengine wa nje? Eh? Wa kwanza alikuja Amina, kile kibinti kishangingi kile, umekipa mimba, sasa hivi kiko wapi? Eh? Wengine hao wawili. Hivi Mshua, lakini mbona uko hivi? Mbona unanizalilisha?
Umekuja hapa Feti, unaanza kuzungumzia wanawake wengine, mara sijui Pili, mara sijui nani, sijui nani, unaorozesha wanawake niliowapa mimba. Shida yako nini mimi? Mimi ni mwanaume lijali, nastahili kufanya hayo mengine. Sasa kinachokusumbua wewe ni nini? Mpaka unaniambia kwani umenikosea nini sijui na nini na nini na nini? Acha hizo basi.
Yaani mimi point yangu iko hivi. Mimi kama umeanza kuwapa mimba watu wengine, na mimi nataka hiyo mimba.
Wewe unasemaje?
Nataka mimba tena kwa herufi kubwa.
Mimba kivipi wakati wewe ni mwanafunzi na unajua kabisa kwamba hata ninaposhiriki na wewe nipo katika danger, hatari. Najua kabisa na dili na mwanafunzi, tena unasoma kidato cha chini kabisa. Alafu unalalamikia mimba eti kwa sababu wengine wamepata mimba. Wewe una akili timamu kweli?
Hivi Mshua, nikwambie mara ngapi kuhusu hili swala? Mimi nimeshakwambia mimi sio mwanafunzi, sitaki kuwa mwanafunzi. Kwanza mimi nasoma kuwalizisha wazazi, alafu kutoa tu ujinga huko kichwani. Lakini mimi sitaki shule, mimi nakutaka wewe na kwa jinsi ninavyokupenda. Ah, mimi nataka mimba hata leo.
Hmm?
Mimi nataka mimba tena, niko leo tayari. Sasa hivi nataka tukafanye.
Mimi siwezi kufanya upuuzi. Yaani unafikiri mimba zinapatikana kirahisi rahisi? Mimba huwa zinatengenezewa mazingira. Mwanaume ni mtendaji, mwanamke ndio anayejua siku zake za danger, kwamba leo niko katika siku zangu za hatari, naenda kwa mwanaume wangu ili akanipe ujauzito. Sasa haya, wewe unadai mimba katika mazingira toke yenyewe, upo katika siku zako za hatari?
Ndio.
Unasemaje?
Ukiona mpaka nimefika hapa ujue nimeshajiandaa kwa kila kitu.
No, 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 sitaki. Najua huwezi kujishikilia kwenye jambo hilo. Ukipata tatizo wewe familia ndio itakayo kusimamia wewe, sio wewe kujisimamia. Huna ujanja kusimama mahakamani ukasema nimetaka, na mpaka unakuja kutoa ushuhuda kwamba nimetaka. Tayari mimi nishakaa selo zaidi ya miaka miwili mitatu, kesi ndio inaenda kusomwa. Sitaki.
Ah, Mshua mimi nani?
Hmm?
Unanijua?
Si Feti aka Fetinho, Fetinho. Mbona unakudekeza? Fetinho. Baby.
Ah, niache.
Baby honey.
Niache.
Nakudekeza, si unataka udekezo? Baby. Baby.
Mshua. Na Yesu unijue upande wangu wa pili. Mimi mtoko ni kichani nilitoroka Mirembe. Umesikia? Yaani mimi kuwa nilitoroka tena nikiwa ninakimbia niko uchi wa mnyama. Naweza nikakujanzia nzi sasa hivi. Akili zangu mbili mwenzako. Sina di mbili mimi. Naweza nikakupigia makelele hapa ni mwizi, tayari cha mwizi unataka kunibaka na mimi mwanafunzi. Unaenda nani uendi?
Sasa kwa nini hao yote?
Nataka mimba. Hivyo uelewe kitu gani?
Sina hamu au kumekufa.
Kumekufa, nitapamsha.
Ah, si. Nini wewe? Wewe una shetani?
Na gono.
Eh?
Mm.
Hospitali. Twende.
We, emrudi. Tunaenda ndani ya 20.
Atwendi.
Atwendi.
Wewe mbona sikuoni sasa? Ai, sio unanichomesha mahindi, yani nimesimama hapa muda mrefu sikuoni hata. Kwa nini sasa uko wapi? Kaka samani, samani mamoja, samani. Hebu ngoja nakupigia, ngoja. Aya, poa, utanikuta. Hivi kaka, mbona hujihurumii wewe? Naomba nikushauri tu kitu kimoja. Achana na huo mpango wako wa kumtafuta Mshua. Maana nimesikia Mshua ni mtu mmoja hatari sana. Hivyo basi usipokuwa makini na ukiendelea na huo mchakato wako, utajikuta wewe ndo unadhurika badala ya wewe kumdhuru Mshua.
Sikia nikwambie. Niko tayari kufa. Niko tayari kufungwa ili liwe mfano katika matendo yote mabaya ambayo yanapaswa kulipwa na kisasi.
We kaka. We Makonde. Chinga. Mbona Inaonekana huyu Makonde yuko serious kabisa. He. Huyu anataka kumdhuru bosi wangu kabisa yani. Yaani I say, japokuwa mshua huwa tunakwazana na ni mbishi kwenye hili, natakiwa tu nimsaidie. Ni bora tu nimshauri mshua amtafute mshua feki namba 3 ili aweze kuja kulisimamia hili jambo. Ajitokeze tu pap, akutane na huyu chizi fresh huyu ambaye hamnazo. Maana inawezekana mtu mzima na akili zako timamu anatembea tu kifua wazi, manyonyo nje. Wakishagumiana tu ili jambo likiisha, najua na huyo mshua atapotea mazima kabisa yani. Hii ndio njia pekee iliyobakia. Ah, kazi ipo. Mshua, kwa kuwa umesema mimi na mshua feki ni walinzi wako, mimi nimekuja na wazo moja. Ni kuhusiana na yule kaka Makonde. Ni mtu mwenye hasira kali sana na wewe kwa sababu ya kumpatia ujauzito mke wake. Ila tu kizuri ni kwamba hajakubaini wewe. Kwa hiyo basi, kabla hajakubaini na kujua kwamba wewe ndio mhusika wa kila kitu, mimi ningeomba kwamba tumtafute mshua mwingine feki namba 3 ili aweze kuja tumtambulishe kwake na ajulikane yeye ndio mwenye kila kitu ambacho kimetokea. Tukifanya hivyo, na imani tutakuwa tumekunusuru wewe kwenye hili tatizo. Maana yule baba ana hasira na muda wote anatembea na silaha kwa ajili ya kumsaka huyo mtu ambaye kahusika na huo ujauzito.
Wazo zuri sana Daisha. Nimelipenda. Japo naomba ninukuu ulichokisema ili niweze kuelewa. Ukisema ndio hicho ulichokinukuu ndio chenyewe, basi nitafurahi zaidi. Umesema kwamba tumtafute mshua feki namba 3 kwa lengo la kumsakazia yule jamaa anaitwa Nambende, si Nambende, si Nandembe, tumuonyeshe yeye ama tumuelekezee yeye kwa huyo mshua namba 3 kwa lengo la yeye kumwamini huyo, na mwisho wa siku hata kama akiniona mimi au akimuona Dickson Delesu mshua namba 2 akaelekezwa kwamba yule ni mshua au mimi ni mshua, asiwe na mashaka kabisa na sisi, si ndio? Basi niseme tu asante sana Daisha na kukubali kwenye hilo, ila nina wazo. Pindi tutakapomtafuta huyo mshua namba 3 ambaye tutamwelekezea huyo bwana Nambende, lazima tuwe na mpango mkakati. Na mpango wenyewe huyo mtu anatakiwa aonekane mara moja tu, lakini pia ajiandae na mbio, kwa sababu Nambende kama atakuwa ameelekezewa kwamba huyu ndo mshua ambaye anatembea na mke wako, lazima ataendelea kuwa na jazba na atataka kumhukumu huyo mtu hapo hapo. Haijalishi atatumia dhana gani, panga alilonalo ama kitu chochote ambacho sisi hatujakiona kwa macho. Ombi langu, huyo mtu tukimtafuta awe na mbio sana, na baada ya kunusurika katika hilo tukio kutokana na mbio zake, asionekane tena kwenye macho ya huyo Nambende. Si unasemaje?
Hilo nalo neno, maana tofauti na hapo tunaweza tukajikuta tumebugi na tusitimize azma yetu.
Vizuri. Sasa nikuulize swali. Je, huyo mtu mshua namba 3 fake ambaye ataonekana mara moja na kupotea, nani atamtafuta? Mimi au wewe?
Mshua bwana, mimi si ndio nilokuja na hiyo idea. Kwa hiyo kwenye hilo niachie mimi, nitamalizana nalo tu, wala usio na wasiwasi.
Sawa, hakuna shida. Nimefurahi sana kuja na idea nzuri, na hicho ndo kitu ambacho mimi nakupendea wewe. Hata kama nakukwaza, kuna wakati wewe unawaza vitu vizuri sana kwa ajili yangu mimi. Asante sana Aisha Bonge, respect. Aisha Bonge, Aisha Bonge. Hilo limeisha.
Basi poa.
Aisha.
Be, mwalimu.
Nimekusimamisha hapa, nilikuwa nataka unipe taarifa ya ile barua niliyokupa. Uliwafikishia wazazi wake na Amina?
Ndiyo mwalimu, nilifikisha barua.
Walikupa majibu gani?
Barua mimi nilimpa mjomba wake na Amina, kwa hiyo sijui kinachoendelea.
Kwa sababu gani Amina nimekusimamisha? Kwa sababu nimeona kimya na ile barua ni ya wito. Nilijua mjomba wake na Amina angekuja hapa shule, kwa sababu kuna mambo mimi yananitatiza kichwani mwangu na nilikuwa nataka niyajue ili niyatafutie ufumbuzi, kwa sababu Mimi nimepata tetesi kwamba mwenzenu huyo Amina ni mjamzito. Na ujauzito amepata kwa sababu kuna mwanaume anajihusisha naye katika swala la mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kwanza huyo mwanaume ni nani na je, kweli ana ujauzito? Umeona, kwa sababu mimi nilishaamua kulivalia njuga hili swala na kulisimamia, na ndio maana nimeamua kulisimamia mpaka kukupa wewe ile barua uende ukawaite wazazi wake. Sasa wazazi wake hawajaja na mpaka sasa hivi mimi sijaupata ukweli wa hili jambo. Je, wewe kama rafiki yake haujazisikia hizi tetesi za yule mjamzito? Yaani haujui kama yule ni mjamzito ama ni nani ambaye alimpa ujauzito?
Ni kweli Amina ni mjamzito, ana mimba. Na mpaka anaondoka shule, wote tunajua kama Amina ni mjamzito, na hicho ndio kilichomfanya mpaka Amina akaondoka shuleni.
Aliyempa ujauzito ni nani?
Aliyempa mimba ile Mshua.
Sasa nini haswa kilimshawishi kwa huyo Mshua mpaka akakubali kubeba ujauzito wakati yeye ni mwanafunzi na anajua sheria za nchi yetu jinsi zilivyo?
Wewe mwalimu, hata ningekuwa ni wewe ungekubali.
Una nini?
Hata kama ningekuwa mimi ningekubali. Huyo Mshua nasikia ana hela mwalimu. Ana hela kweli kweli.
Kwa hiyo na wewe hapa ina maana unanithibitishia kwamba unamtamani huyo Mshua. Yaani unatamani kuwa na Mshua kwa sababu ya hizo pesa zake.
Mwalimu, unajua maisha aliyokuwa anaishi Amina shuleni, kila mmoja alikuwa anatamani. Kila mmoja alikuwa anafurahia. Maana Amina alikuwa anakula kila kitu anachokihitaji na kuvaa nguo yote anayohitaji. Kwa nani asiyetaka?
Nisikilizeni nyinyi. Narudia tena. Yaani mko tayari kuharibu future yenu kwa sababu ya hivyo vijisenti hizo. Kwa nini hivi nikwambieni kitu? Kwa nini nyinyi msisome ili mkapata pesa ambayo ikawa ni ya kwenu ya halali na mkafanya majukumu yenu kwa uhuru vile mnavyotaka, tena mkiwa vizuri kabisa? Sasa niambie, huyu mjamzito sasa hivi inakuwaje? Je, huyo Mshua atamhudumia au atamsaidia chochote? Na ndio maana mimi niliapa kulisimamia na nitalisimamia hili swala. Nawaambieni nitalisimamia kinaga ubaga, kwa sababu inaonekana nyinyi mshaanza kuwadaika na hivi vihela vidogo vidogo. Sijui Mshua atapa nini zaidi ya kuwapa maradhi tuna mimba kuwatelekeza.
Hayo ndio maisha yetu sisi mabinti. Hata pia kuna wanafunzi wanatoka na walimu.
Unasema?
Wanatoka na walimu, wanatembea na walimu, wamewatongoza wanatoka nao.
Nisikilize Aisha. Kuanzia sasa hivi nakupa kazi. Naomba unitafutie mwanafunzi ambaye ana mahusiano na mwalimu au mwalimu mwenye mahusiano na mwanafunzi, uniandikie majina yao niletee. Au kama itawezekana zaidi, basi unitafutie mwanafunzi mwenye mahusiano na mwalimu uniletee. Umenielewa?
Sawa mwalimu, imeisha hilo.
Wewe ni makini bwana.
Hamna shida.
Watoka wapi mke?
Nimetoka huko mara moja mume wangu.
Alafu kuna muda ulinipigia simu. Nilishindwa kupokea kwa sababu nilikuwa na saini mkataba na baba mwenye nyumba. Kwa hiyo kwa habari nzuri nyumba tumeshapata, I mean chumba. Ila ile nyumba kidogo ina masharti.
Masharti gani hayo tena? Mbona unaniogopesha?
Masharti tu ya kawaida, kwa sababu ni kawaida, kila nyumba ina taratibu zake. Kwa ni mambo tu ya kawaida. Kuna mambo yalitakiwa tuongelee nyumbani, ila sio mbaya tukizungumza hata.
Sawa, usijali mume wangu.
Kikubwa nahitaji mke wangu utulie. Kwa sababu mimi amenikuta mambo mengi sana, yani mikasa mingi mno. Sasa nisingependa ijirudie tena kwako.
Na kawaida haiwezi kujirudia, wewe niamini tu mume wangu. Mshua.
Baby, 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 nimependa mautamu yako mtoto, mashallah, mtoto mashallah. Kiss me baby. Nakupenda sana, nakubali. Sio kabila gani wewe mtoto?
Makonde.
Makonde. Kweli? Nakupenda sana.
Na tunapokutana wakati mwingine nipe mautundu zaidi ya leo. Sawa?
Usijali.
Wewe. Wewe. Usijali hapo.
Blaza samahani.
Bila samahani.
Naomba nitolee mwanamke huyo ndani.
Sikuelewi. Unazungumza kitu gani wewe?
Blaza, nakuheshimu. Naomba nitolee mwanamke huyo ndani.
Wewe msichana. Hem, njoo mara moja. Hem, malizana na huyu jamaa, sijui ni nani, mimi hata simjui. Sogea bwana huko.
Achia mkono wangu.
Hivi mke wangu, una akili timamu wewe? Nilikwambia nini kuhusu kuzurura?
Na akili timamu. Mimi ninachokumbuka ulinikataza kuzurura ovyo. Na kuhusu yule sijui mshua. Hicho ndo nicho ninachokumbuka.
Sasa kama unakumbuka nilikwambia usizurure na usiende kwa mshua. Yule mshua nilokuambia ndio yule uliotoka naye pale sasa. Nilokuambia ni mshenzi alionifanyia mabaya mengi.
Hata uongo wako mjinga nini? Yule kaka anaitwa Ibrahim Kitimu, sio mshua.
Ulienda kufanya nini pale?
Nilienda kuomba kazi.
Ulienda kuomba kazi? Pale kuna shirika la kazi?
Mume wangu usiniulize mambo ya kijinga. Kwani hujui kama mimi msichana? Eh? Hujui kama mimi msichana natakiwa matunzo? Haya, wewe unanipa nini cha maana? Wewe kazi yako kunifirigisa na kunigalausha. Kwa kipi unachonipa? Nataka nywele, nataka kucha. Wewe ulishawahi kunihudumia hivyo?
Mke wangu, nilipokuambia utulie nilikuwa namaanisha. Kwa nini wanawake mna matatizo sana, hamuelewi Kiswahili? Tuongee lugha gani sisi mtuelewe?
Huduma unayotaka wewe kwangu ni ngono tu, ni ngono tu, sio kitu kingine, si ndio? Najuta kuolewa na wewe. Mwanaume usijua kuhudumia wala kutunza mwanamke. Ngoja nikupe kodi. Mimi mtoto mdogo bado mtoto wa 2000, nahitaji kupendeza, sitakiwi kuchakaa.
Oh, Aisha.
Eh.
Karibuni Aisha.
Asante, shikamoo mwalimu.
Marhaba. Ujambo Bonita?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante. Mwalimu, uliniambia nikutafutie mwanafunzi ambaye anatembea na walimu shuleni, si ndivyo?
Ehe.
Ni huyu hapa, huyu ni mwanafunzi ambaye anatembea na mwalimu shuleni. Mmoja wapo ni huyu.
Huyu Bonita?
Ndiyo.
Aya, niambie huyu Bonita anatoka na mwalimu gani?
Mwalimu, si ni wewe hapo?
Mimi?
Ni wewe.
Wewe ulijuaje?
Kuna fisi hatujui. Huyu ni rafiki yangu, ameniambia kila kitu.
Nani, sikiliza sasa hivi, nani Aisha nikwambie. Muda huu ni muda wa tuition, si ndio eh?
Ndio.
Na wewe sasa hivi ulitakiwa uwe tuition. Afu mwalimu Yusuf kapita hapa sasa hivi, yani anaenda tuition. Kwa hiyo sasa hivi kwanza wahi darasani, afu mimi huyu nitamalizana naye.
Ila mwalimu, mimi nilikuwa nimetoka zangu shule kubadilisha nguo, nikakuona hapa, nikaona bwana nitimize kazi yako.
Sawa, hili lina umuhimu, lakini swala la tuition pia lina umuhimu zaidi. Wewe nenda, afu huyu mimi niachie. Sawa?
Basi sawa mwalimu, hamna shida.
Bonita. Hivi una shida gani mama? Yaani imekuwaje Bonita mpaka unakuja unawahadisi watu shule nzima, kila mtu unamwambia? Unaona hili jambo ni zuri, wewe ni kama ni hatari.
Ile ni rafiki yangu ndio maana nimwambie baby.
Usiniite baby, hapa tupo njiani. Wewe usiona watu wanapita hapa Bonita. Yaani wewe kwanza unawaambia watu sijui mimi nataka, alafu tena unakuja usiniite baby tukiwa katika mazingira ya shule, barabarani. Yaani mambo hayo tukiwa faragha.
Sawa baby mwalimu.
Usiniite baby, si nimekuambia wewe, unaelewi.
Asa baby, ulivyonitongoza utegemea nini?
Hata kama nimekutongoza sasa ndo uambie watu. Ili swala tulikubaliana ni la siri baina yangu mimi na wewe. Sasa hebu Bonita, inakuwaje unamwambia kila mtu? Huyu hivi huyu kweli kweli huyu na wakunda kumwambia siri zako kweli nani huyu Aisha huyu. Nielewe, unajua hichi kitu ni hatari. Hivi Bonita nikuulize, miaka 30 jela. Afu angalia umri wangu mimi, yani nikitoka na kuwaje?
Hasa unataka hiyo siri kwani rafiki yangu namtaka?
Huyu mnafiki mbea huyu.
Achana na habari ya kumtaka, afu usiniite baby nani Bonita. Hebu kuwa makini. Kuwa makini, sio jambo hili la kumwambia kila mtu, haswa huyu sio mtu wa kumwambia vitu kama hivyo. Kuna mtu anaitwa Mshua, naomba uwe naye makini, kwa sababu huyo kazi yake ni kutembea na wanafunzi, kutembea nao, anatia mimba, anawaacha. Huyo Mshua anawaharibu watoto wa shule. Umenisikia?
Habari yako?
Salama dada, karibu.
Nimesikia unamtaja Mshua. Kwani wewe Mshua unamfahamu?
Yaani hapa ndo nataka nimjue vizuri. Ina maana ona, kwa sababu mimi nimepata tu tetesi zake lakini sijamjua. Wewe unamjua vizuri huyo Mshua?
Mshua namjua swa. Mshua ni mpenzi wangu mimi. Na hapa nilipo mimi ni Mama K wa Mshua.
Unamaanisha Mama Kijacho?
Wewe hapo ambacho hujaelewa ni kitu gani mzee wangu?
Na ujauzito wa huyo Mshua.
Ndio maana yake.
Ehe. Si unaona nilikwambia hapa? Yaani mimi hapa muda wote umeona nimesimama na huyu binti hapa, nilikuwa najaribu kumsihi kuhusiana na huyo mtu anaitwa Mshua, tabia na mambo yake. Umeona eh? Kwa hiyo yani imekuwa kama bahati na wewe umepita, umesikia, umekuja umetusaidia. Sasa hapo Bonita nafikiri umejifunza kitu. Umenielewa?
Ndio baby.
Mami.
Sikiliza nikwambie, huyu ana matatizo ya kusahau. Kuna mwalimu wake wa darasa anaitwa Baby. Kwa hiyo anapenda sana kunifananisha mimi na mwalimu wake wa darasa anaitwa Baby. Kwa hiyo sikutisha. Niambie mimi lengo langu kiukweli ni kumjua vizuri huyo Mshua.
Sawa mwalimu Baby.
Umeona matatizo haya? Nimetoka kukwambia hapa sasa hivi. Kwani una matatizo gani kichwani Bonita? Wewe mtu yuko hapa unaropoka baby. Kweli wewe unanitakia nini mimi?
Mwalimu, kiukweli binafsi mimi bado barua haijanifikia, lakini siwezi kusema haijafika kwa sababu nina muda kidogo sijaweza kuongea na dada yangu. Labda kama dada yangu ameweza kuipata na akakaa kimya, hajaweza kunishirikisha kwenye hili. Kwa hiyo sijui chochote ambacho kinaendelea.
Sawa, basi tuachane na hilo. Sisi kilichotufanya mpaka tuandike barua ya wito kwenu, jambo kubwa zaidi tulikuwa tunataka tujue maendeleo ya Amina, kwa sababu Amina hajafika shule muda mrefu. Alafu hatujui Amina ana changamoto gani zinazomfanya akae nyumbani na nyinyi mkae kimya msije kutoa taarifa shule.
Mwalimu, Amina ana changamoto kidogo za kifamilia ambazo sisi kama familia tumeamua kukaa chini ili tuweze kuzitatua kwanza, alafu baadaye atarudi shule ataendelea na masomo.
Tumewapeni barua ya wito ili kujua changamoto za Amina. Yaani Amina amekumbwa na changamoto gani zinazomfanya akae nyumbani na nyinyi mkae kimya bila kuja kutoa taarifa shule.
Mwalimu, yapo matatizo mengi ambayo yanatuhusu sisi kama familia ambayo sidhani kama nyinyi walimu kwa sasa mnaruhusiwa kuhusishwa kwenye hili. Wewe tambua kwamba nimesha kuambia kwamba kuna changamoto kidogo zinazomkabili mwanafunzi wako na sisi kama wazazi tuko tunafanya hima kuweza kuzishughulikia. Amina atarudi shule baada ya hizi changamoto kuwa zimeisha.
Yule ni mwanafunzi na yupo sekondari. Kadri siku zinavyozidi kwenda, na maana kuna masomo yule anayakosa. Yaani ni changamoto gani ambayo inamfanya mtoto mnabaki naye nyumbani bila kutoa taarifa, mnaitwa hamji? Ni changamoto gani? Au mnahisi labda hizo changamoto sisi hatuna tetesi nazo? Na ndio maana sisi tumeandika barua, tumewaita nyinyi kwa sababu tunajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka unajua uniambie ukweli. Wewe kama mjomba, wewe kama mwanaume, hebu niambie ukweli, kwa sababu kama mngekuwa mna uwezo wa kuzitatua changamoto za Amina, sasa hivi angekuwa shule. Ni changamoto gani ambayo mnashindwa kuitatua mpaka leo ipo nyumbani na hamna mwelekeo wote wa maana? Amina ni mjamzito, kweli sio kweli?
Ni kweli mwalimu, lakini hilo sio swala la kwanza kujadili hapa njiani mwalimu, kuwapa watu wengine faida. Hilo ni swala ambalo linatuhitaji sisi kama wazazi kuweza kukaa na nyinyi walimu kudiskasi na kupata mwafaka juu ya hili.
Sasa mjomba, kama ungelitaka hilo wewe ungekuja ofisini, na hamna mtu aliyetaka kuja kuliongelea swala hili barabarani, na ndio maana tulileta barua kwa heshima mje tulijadili kule. Mimi nikwambie kitu mjomba, unajua mtoto wakati unambeba tumboni ni wa kwako wako peke yako, lakini ukishamzaa tayari huyu mtoto anaangaliwa na jamii yote inayomzunguka. Yaani kwa ujumla serikali nzima inakuwa macho juu ya huyu mtoto, kuanzia malezi yake, elimu yake, kila kitu. Sawa, amepata ujauzito, kapewa na nani ujauzito? Hapo ndipo sisi tunapotaka kusimamia, na maana mjomba ya kusimamia ni kupiga marufuku ili jambo lisiendelee, kwa sababu huyu kama amefanya vile, je, wale wanafunzi wenzie huku nini kinaendelea? Ina maana je, tukimwacha huyo alomtia mimba Na wengine ambao wakiona kwamba tunaweza tukafanya na mambo yakaenda tu, nini kitakuja kutokea kwa hawa wanafunzi wetu?
Hivi Nambende, kwa nini unasema kwamba ule ujauzito wa yule binti sio wa kwako, wakati kwa ninavyojua mimi yule ni mke wako halali kabisa wa ndoa? Hicho kitu kinawezekanaje?
Dada Aisha, yani hapo unamuongelea ni mke wangu. Sawa? Na ni kwamba ile mimba sio ya kwangu, maana yake inamaanisha ile mimba sio ya kwangu. Tupokubaliana kwamba ninapotaka kupata tendo la ndoa tunaangalia kalenda ili kupata siku zile za hatari. Na ndio nakwambia kwamba ile mimba sio ya kwangu, na ikibidi natumia kondomu au namwaga nje.
Hivi mume wangu, unajua mimi ni mke wako, lakini sijui kwa nini unanyima haki zangu za msingi. Mara ngapi nimekwambia kwamba mimi ndani nahitaji mtoto, lakini wewe ndio kikwazo kikubwa. Mimi nimechoka maisha kwa kila siku nakaa natumia kalenda. Haya maisha mimi nimeyachoka, na mimi nahitaji kuitwa mama. Nimechoka.
Mke wangu, mimi swala la mtoto ni bado kabisa. Na kama tulivyokubaliana kutumia hiyo kalenda. Na ndio maana hata mimi na ninashukuru kwa kutii kauli yangu ya kutumia kalenda. Mke wangu, hivi maisha yenyewe hapa yako wapi? Unaona kuna maisha kweli hapa? Eh? Maisha yako ya chini haya kweli? Tujipange kwanza. Tukikaa sawa sawa, hao watakuja na utaenjoy vizuri kabisa mke wangu. Sio, umenielewa? Na ndio maana hata kama inapotokea siku zako za hatari, mimi waga ninavaa condom au ninamwaga nje kwa sababu ya hiyo hiyo. Kwa sababu ya kulinda kitu kama hichi. Muda bado, ukifika watakuja. Sio, umeelewa vizuri mke wangu? Na kama ikitokea ukapata ujauzito pasipo ridhaa yangu mimi, hiyo mimba utamtafuta mtu wa kuimba naye na sio mimi, kwa sababu muda ni bado. Sio, umeelewa?
Kama mama hivyo sawa.
Pole sana kakaangu. Na unajua mwanamke hajawahi kutoshelezwa kwenye uhitaji wake, na ndio maana kwenye kila neno bahati mbaya mwanamke lazima atahusika hapo kwa 100%. Alafu kwa kujua kwamba mwanamke hajakamilika mpaka afanye mistake. Kwa hiyo kwenye hilo naomba tu nikushauri kakaangu, jaribu kutumia busara na sio mabavu. Juu unanielewa hapo? Alafu pia tambua kwamba sisi wanawake hatuna kitu kujutia kabla, huwa tunajutia baada ya kutenda. Ndio maana sometimes huwa najiuliza, sijui sisi wanawake tuna nini.
Mlichogundua nyinyi wanawake mara nyingi hamna akili. Yaani hamna akili, na ndio maana mnakuta mnafanya vitu kwa kutegemea kwamba bahati mbaya. Yaani mna akili za kuishi tu na sio akili za maisha. Sio, umeelewa vizuri? Ndio iko hivyo.
Mwanangu, baba, samani, samani kidogo, naomba njoo. Mbona kuna toka umetokea kule unaongea peke yako, shida nini?
Ah, mama nimesawajika mimi na maisha. Unajua mambo ya wanawake yanatisha, mapenzi yana hatari mama. Yaani hayo yote yanifanya hivi wanawake. Wanawake tu baba, kuna wengine. Mimi na mke wangu nyumbani huko. Hapa ninaposema, ninapokuambia sababu ni mtu mzima, sina budi nikusimulie. Mimi mke wangu amenitia mimba. Hapa ninaposema wamenitia mimba na mimba si yangu mimi.
Sasa wewe unaposema kwamba mimba sio ya kwako wewe, wakati mke ni wa kwako wewe, au sio mke huyo?
Mama, mimba si ya kwangu mimi. Maana tushakubaliana mimi na mke wangu tusizae sasa hivi. Lakini nashangaa tu ghafla binivu wameshamvunjia mimba. Na aliyevunjia mimba huyu aliyeka mimba nasikia nshua.
Mshua?
Sijui. Bali nasikia tu nshua nshua, sijui ni mrefu mfupi mpana wa sijui.
Kuna mshua namjua mimi, ndio huyu huyu namjua mimi, au kuna mshua mwingine?
Ba, mama kwa wako wengi. Lakini mshua. Mimi sasa tu nshua. Sasa kama wako wengi kwa watatu wanne mimi sijui. Ndio natafuta. Aliko nshua. Mama nisaidie tafadhali.
Au kwa mtunzi wewe?
Mama mimi nilikuwa nantunza maana nikamuoa, utantunza nitantunza. Nilikuja goti nimekubali, lakini nshua huyu kwa sifa zake nilivyozipata, nikimpata nshua awe mrefu mpana mfupi, mimi nitajili naye. Yeye kama nshua mimi nitakuwa nshuani.
Mtu wangu wallahi nitamuua mtu. Siku yake nangu na wala panta pano napata kesi.
Sasa mwanangu, kwa sababu tuko barabarani, mimi nakuomba uje nyumbani kwangu, tutakuja kuyazungumza.
Nangu nashukuru. Antantani ntameni ntaulida. Nangu kuyokela.
Ongea basi Kiswahili.
Yaani ntaa gani? Maana sasa nikaja kwa katangaza kwenye sikiti kutumka kwa mtu na ndevu huko ntaa gani? Mimi sikujui.
Nyumba hii hapo umeiona?
Iya.
Ehe, inaofuata hapo ndio nyumbani kwangu.
Mimi mama nitakuja.
Haya, karibu.
Mimi nitakuja mama, unisaidie. Na kama nshua nikija kukutana uso kwa uso hivi, mimi nitakuwa nshuani.
Au sio mke wako mpaka wenzao wamempa mimba?
Mama na miaka mingi mama. Na usi kama wale wale mama na mimi mke wangu wa ndoa bana.
Haya, karibu nyumbani. Maskini.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.